Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ni darsa ya sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kitabu chetu cha Khulasatu Nuril Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin litalamidhi almadaris alibtidaiya, juzu ya kwanza, na tuko katika ad-darsul khamis, somo la tano. Leo tutasoma tarbiyatuhu wa wafatu jaddihi, kulelewa kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kifo cha babu yake. Qama bitarbiyatihi baada wafati ummihi, alisimama kwa kumlea baada ya kufa mama yake. Jadduhu Abdul Muttalib, alisimama kumlea babu yake Abdul Muttalib. Yani Mtume baada ya kufa mama yake ikawa yuwalelewa na babu yake Abdul Muttalib. Wa kana yuhibbuhu akthara min hubbihi liauladihi, na alikuwa akimpenda zaidi ya vile alivyokuwa akiwapenda watoto wake. Walamma balagha umruhu sallallahu alayhi wasallama thamania sanawati, na pindi ulipofikia umri wake Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 8, mata jadduhu, alikufa babu yake. Baada an kafalahu sanataini, baada ya kumlea kwa muda wa miaka 2. Wa baada wafati jaddihi, na baada ya kufa babu yake, kafalahu ammuhu Abu Talib, alimlea ami yake Abu Talib. Wa kana faqiran, na alikuwa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maskini. Fawassaa Allahu rizqahu, Mwenyezi Mungu akaitanua riziki yake kwa baraka ya kumlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam fi muddati kafalati ammihi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ule muda wa kulelewa na ami yake, qaiman bima qasamahu Allahu, ni mwenye kusimama na kile alichomgawia Allah jalla jalalu, wa yassarahu lahu, na akamrahisishia. Asilatu, maswali. Man qama bitarbiyatihi ba'da wafati ummihi, ni nani aliyesimama kumlea Mtume baada ya kifo cha mama yake? Swali la kwanza mwanafunzi unatakiwa ujibu, qama bitarbiyatihi ba'da wafati ummihi jadduhu Abdul Muttalib, alisimama kumlea baada ya kifo cha mama yake babu yake Abdul Muttalib. Unatakiwa ujibu hivyo. Swali linalofuatia, mata tuufia jadduhu, ni wakati gani alifishwa babu yake? Wewe mwanafunzi unatakiwa ujibu kwamba tuufia, unatakiwa ujibu alama balagha umruhu 8 sanawati mata jadduhu, pindi ulipofikia umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 8 alifishwa babu yake, alikufa babu yake. Swali linalofuata, man kafalahu baada wafati jaddihi, ni nani aliyemlea baada ya kifo cha babu yake? Wewe mwanafunzi unatakiwa ujibu unatakiwa ujibu kafalahu ammuhu Abu Talib, kafalahu ammuhu Abu Talib, alimlea ami yake Abu Talib, unajibu hivyo. Lakini swali linalofuata, kaifa kanati haluhu muddata kafalati ammihi, yani swali linasema kaifa kanati haluhu muddata kafalati ammihi lahu, vipi ilikuwa hali yake katika ule muda wa kulelewa na ami yake? Yasemekana kwanza, kana faqiran, alikuwa ni fakiri. Fawassaa Allahu rizqahu, Mwenyezi Mungu akaitanua riziki yake. Ndivyo ilivyokuwa. Alkhulasa, alkhulasa ni maelezo kwa mukhtasari, kwa ufupi.
Na maelezo haya yanatokana na lile somo lililotangulia. Warabbahu ba'da ummihi jadduhu Abdul Muttalib, aliyemlea baada ya mama yake ni babu yake Abdul Muttalib, na ndio majibu ya maswali hayo. Watuufia jadduhu wa umruhu 8 sanawati, na alifishwa babu yake na umri wake Mtume ukiwa ni umri wa miaka 8. Fakafalahu ammuhu Abu Talib, akamlea ami yake Abu Talib. Hapo tunakuwa tumemaliza somo hili la tano. Tujiunge tena kwa mara nyingine katika somo la sita, Allah akituwafikia. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.